Juzi nilivyoenda hapo kwake nikaingia huko ndani, akaniambia kwamba njoo chukua hapa mahindi hapa ndani, ndo akanishika kwa nguvu. Ndo akanipeleka na huko chumbani. Ndo akanifanyia. Alikuwa ananiambia kwamba nisiseme. Sasa ameshamaliza kunifanyia.
Na jana mtoto amesema ni mara mbili, sio mara moja kama tulipomhoji shuleni. Na mzee ana mke, mke wake ni marehemu. Na yule mtoto huyu ni babu yake. Wanaka uhusiano. Kwa hiyo mzee huyu ana kamchezo hapo.
Akamuomba mtoto kwamba aende kumkuchukulia mahindi. Mtoto akaenda, ilikuwa ni siku ya Jumapili, mtoto akaenda saa 4. Basi ikawa ni mimi nimempa ruhusa. Mimi nikaenda kwenye ibada jioni, mtoto akaja na mahindi sado 2. Ndio huyu baba alimpa sado 2 mahindi. Kwa hiyo sasa mtoto akawa sasa ameficha, mimi sikujua. Mtoto akakaa. Kufika juzi mwezi huo nani wa 9, mtoto akawa anaumwa. Basi mara ya mwisho hapo siku ya Jumamosi baba akaenda kwenye kipimo, akaenda kumpima mtoto wake hospitalini sasa Zainati. Ndio hapo akagundua kwamba mtoto ni mjamzito. Ikabidi nikachukua hatua, mwalimu mkuu akaitwa pale shuleni. Mwalimu mkuu akaja kweli, mtoto akahakikishwa kwamba ni mjamzito. Basi siku ya Jumamosi tukawa sasa tunampembeleza mtoto, nani aliyekupa ujamzito? Basi mtoto akawa ametulia. Siku ya Jumapili nikampembeleza mtoto, ndio akaniambia ni huyu mzee ndio amempa. Siku ile alikuwa ameenda kwake nani mahindi, kumkuchulia mahindi.
Tunaendelea na mikakati yetu ya kudhibiti na kupambana na ongezeko la matukio ya wanafunzi kupewa mimba, lakini ongezeko la watu wanaobakwa pamoja na watoto wanaoingiliwa kimwili na watu wazima. Na leo tumefanikiwa kumkamata Bwana Devid Ndetio Nnko. Huyu ana miaka 73, amezaliwa mwaka 1945, na taarifa za kiintelijensia na vipimo vimefanywa. Huyu mzee anatuhumiwa kumpa mimba mwanafunzi wa darasa la sita. Darasa la sita, binti mwenye umri wa miaka 14. Sasa ndugu zangu, vitendo kama hivi vimeendelea kukithiri, na ili sisi tuweze kukomesha tabia hii lazima tuwe na mikakati ya pamoja kati ya wilaya pamoja na idara nyingine, jeshi la polisi, mahakamani, mwendesha mashtaka na vyombo vingine vyote vinavyohusika, pamoja na watu wa ustawi wa jamii, watu wa idara ya elimu, katika kuhakikisha tunadhibiti na kukomesha vitendo vya wanafunzi kupewa mimba, vitendo vya watoto kubakwa na aina ya matukio kama haya. Sasa sisi tuchaamua kama wilaya, kuanzia Jumanne tutaunda kamati ambayo itajumuisha jeshi la polisi, ofisi ya mkuu wa wilaya ikiongozwa na katibu tawala, watu wa ustawi wa jamii. Tutaomba pia tupate msaada watu wa idara ya mahakama na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa pamoja tutaanza zoezi la wiki moja katika kupokea na kuratibu matukio yote yaliyotokea kwa kipindi cha miaka 5 yanayohusisha wanafunzi kutiwa mimba, yanayohusisha watoto kubakwa. Na katika hili nitaomba wananchi watusaidie, watuletee taarifa zitakazotusaidia serikali kuchukua hatua. Tunachohitaji, kama unajua mtoto wako alibakwa, ukaenda hospitali akapimwa na una taarifa ya daktari, ukaenda polisi ukatoa taarifa, au umeenda mahakamani umeona kesi haiendi, ebu na kuomba siku ya Jumanne, ewe mwananchi wa Arumeru, usikose kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Sisi tutatafuta watu watakaotuunga mkono katika kupigana vita hii ili tukomeshe hii tabia.